Idadi ya watumishi wa umma watakaoathirika na zoezi la uhakiki wa vyeti inatarajiwa kuongezeka mara baada ya kukamilika kwa zoezi hilo Mei 15 mwaka huu. Ongezeko hilo linafuatia kauli iliyotolewa leo mjini Dodoma na Katibu Mkuu Ofisi ya Rais Utumishi wa Umma Dr. Laurean Ndumbaro alipozungumza na waandishi wa habari kuhusu sakata hilo la vyeti vya kugushi, ambapo tayari serikali imetangaza zaidi ya watumishi 9,000 wamebainika kufanya udanganyifu wa vyeti vyao. Dr. Ndumbaro amesema awamu ya kwanza haikuhusisha wizara. Kiongozi huyo wa utumishi wa umma amefafanua kuhusu suala la mafao ya watumishi hao pamoja na hatua zitakazochukuliwa katika maeneo yatakayoathirika vibaya kiutendaji kutokana na zoezi hilo. Taarifa yake Robert Mayungu kutoka Dodoma inafafanua.
Katibu Mkuu Ofisi ya Rais Menejimenti Utumishi wa Umma Dr. Laurean Ndumbaro amekutana na waandishi wa habari mkoani Dodoma, ambapo ametoa ufafanuzi wa masuala mbalimbali kuhusiana na uhakiki wa vyeti unaoendelea katika taasisi zote za umma.
Lakini jambo la pili, kutokana na zoezi hili la kuondoa watumishi wenye vyeti feki, kuna baadhi ya maeneo yameathirika sana kihuduma. Kwa hivyo tunawataka waajiri kwenye maeneo haya watuandikie au watoe taarifa mara moja ili tuweze kutoa kibali cha ajira cha dharura ili huduma zisiathirike.
Je, kwa mtumishi aliyeonewa na ambaye jina lake limeonekana kama anatumia cheti feki, ni taratibu zipi anatakiwa kuzifuata?
Wanatakiwa kuhakiki umiliki wa vyeti vyao Baraza la Mitihani kabla ya tarehe 15 Mei. Wakati watumishi hao wakiendelea kuhakiki vyeti vyao hivyo, mishahara yao itasimamishwa hadi zoezi hilo litakapokamilika.
Katibu Mkuu amezungumzia taratibu za kufuatwa kwa waajiriwa wapya.
Waajiri wote wanatakiwa kuhakikisha kwamba vyeti vya walioomba kazi au wanaofanyiwa interview viwe vimekwisha hakikiwa na mamlaka husika.
Awali akiwa bungeni, waziri mwenye dhamana katika wizara hii ametoa ufafanuzi wa uhakiki wa vyeti uliofanyika hapo awali.
Unajua, mtu anapopata taarifa kwa haraka wengine hawakubali, ni wako kwenye denial. Na obviously wengine, niseme baadhi, si ndio? Make bado nitakapoeleza utaratibu mwingine tutakuja kuhitimisha. Kwa ndugu zao wanawaeleza ni wameonewa. Lakini ukibana vizuri, Mheshimiwa Simbachawene amepokea, mimi nimepokea wengi na wengi tunao wakiwa wamepokea, wanakuja kuadmit kwamba kweli somewhere somehow kuna cheti niligushi.
Zoezi hili la uhakiki ambalo linaendelea limedaiwa kuwa na madhara makubwa, ambapo baadhi ya watu tumeshasikia kwamba wengine wameshaaga dunia na wengine wako mahospitalini. Kutoka hapa Dodoma, Robert Mayungu, Azam News.
Ripoti ya awali ya uhakiki wa vyeti vya watumishi imeshaanza kufanyiwa kazi katika maeneo mbalimbali baada ya Rais Dr. John Magufuli kuagiza wahusika kuondolewa katika utumishi wa umma. Ripoti hiyo imewatia hatiani watumishi wa umma 9932 waliobainika kughushi vyeti vya kidato cha 4 na 6. Taarifa ifuatayo inaangazia utekelezaji wake katika mikoa ya Mbeya, Kilimanjaro na Mara.
Ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mbeya ni miongoni mwa taasisi za umma zilizokumbwa na fagio la ripoti ya uhakiki wa vyeti vya watumishi wa umma.
Kwa hiyo na mkoa wetu umeguswa, na kama unavyoniuliza kwamba hata ofisi yangu imeguswa na watu wengi, ikiwepo madereva 9 katika kwanza katibu tawala, dereva wangu mimi mwenyewe, wakuu wa wilaya, madereva wao. Kwa hiyo ni watu wameguswa kama watumishi wengine.
Tumefika nyumbani kwa Alex Mwamlima ambaye hana cheti cha kidato cha 4, lakini kwa miaka 7 amekuwa dereva wa katibu tawala wa mkoa wa Mbeya.
Kweli mimi vyeti vya professional ninavyo na ni vizuri tu, na ni kweli hiyo form 4 sina. Lakini kwa sababu kulingana na sababu mimi professional na vyeti ninavyo, na ndio maana nimeendesha magari miaka yote hiyo sijasababisha ajali.
Pamoja na kukumbwa na fagio hilo lililomfanya awe baba wa nyumbani kwa muda, lakini anaona kuna maisha baada ya utumishi wa umma.
Kama na miguu, mikono, wasichukue hatua kujiua au kuchukua hatua yote ambayo baadaye ikagharimu familia zao.
Tayari serikali imetoa nafasi kwa baadhi ya watumishi kukata rufaa juu ya uhakiki wa ripoti ya vyeti, lakini huko Kilimanjaro tumekutana na malalamiko haya.
Shida yako ni nini sasa kwenye upande?
Shida yangu ni kwamba jina langu limewekwa kwenye
Kwenye WhatsApp kwamba cheti changu nimegushiwa, lakini kitu ambacho sijagushi cheti changu na uhakika ni cheti changu na napa mtihani na shule nilosoma na baadhi ya walimu nao nawafahamu na wanafunzi wenzangu tuko nao. Isichukulie kwa makali sana, ichukue tu uchunguzi taratibu kabla hujampa mtu adhabu. Kama hivi tunavyo sasa hivi tuna mpango wa kwenda kujitetea mbele ili tuweze kusaidika, kwa sababu uhakiki huo haujatumika uhalali, kwani cheti changu ni changu wala sijakifanya.
Nitoa hofu kwa sababu yani unakuta yani tumeshapewa yani msisitizo wa hali ya juu kwamba hutakiwi kuonekana kazini, umeona? Alafu pia na mishahara inafungwa. Sasa kama mishahara inafungwa tunaishije? Mtu una familia inakutegemea, huna kipato chochote kinachoweza kukuingizia hela, unafanyeje? Na ukiangalia una haki, hizo dokumenti zako zote ziko sahihi.
Huko wilayani Musoma mkoani Mara, baadhi ya watumishi waliobainika kuwa na vyeti feki wameanza kukabidhi nyaraka na ofisi walizokuwa wakizitumia. Taarifa ya wilaya ya Musoma inaonyesha kuwa zaidi ya watumishi 100 katika halmashauri za Musoma manispaa na Musoma vijijini wamebainika kuwa na vyeti feki, huku baadhi ya idara zikiathiriwa na zoezi hilo.
Halmashauri ya wilaya ya Musoma vijijini ina jumla ya watumishi wenye vyeti feki 65. Halmashauri ya manispaa ya Musoma ina jumla ya 35 wenye vyeti feki, na ofisi yangu ya hapa ina mfanyakazi mmoja. Kwa hiyo jumla ni 101. Sasa kwa sababu tumeagizwa kabla ya tarehe 15 wawe wameshaondoka, ofisini kwangu tayari ameshakabidhi nyaraka zote na ameondoka. Kwa hawa 65 kwa halmashauri ya Musoma vijijini na 35 kwa halmashauri ya manispaa ya Musoma, wakurugenzi wote wameshaelekezwa kwamba wawafahamu kwa kila idara na kuwaambia kwamba waachie kama walivyoelekezwa. Sekta ambazo zinaathirika sana sana